Tanga, haya maneno mimi niliyasema na ndio niliyofungulia mjadala wangu. Ya Tanga yaache Tanga, mimi niko na wewe hapa. Nasema hivi, wanawavyuoni wanajadili kilichomo katika vitabu kwamba hiki kitu ni batil, hakikuthibiti, maanake hakifai. Huu ni uongo. Mimi nasema hivi, mimi nasema wanyama hawakutamka hiko kitu hakipo. Wewe umekuja hapa nithibitishie.
Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, fa in tanaza'tum fi shay'in, pale mnapozozana katika jambo lolote, farudduhu ila Allahi war rasul, basi jambo hilo lirejesheni kwa Allah na mtume wake. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, kama mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anawahimiza waumini ya kuwa wanapozozana katika suala lolote, basi walirejeshi kwa Allah na mtume wake. Ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu ya leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia bid'a ya maulidi, kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tupo katika mwezi wa Rabiul Awwal. Ni kuwa kila inapofika tarehe 12 kuna baadhi ya ndugu zetu katika Waislamu wakajikusanya kwa ajili ya kufurahi ile siku aliyozaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hakika jambo hili hata kwa mtu ambaye yuko na adna basira, yuko na uoni wa chini kabisa, basi hatokuwa na shaka ya kuwa jambo hili limezushwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ziko kauli ambazo zinatumika ya kuwa maulidi si bid'a, bali maulidi ni jambo zuri. Lakini pia wako wanawachuoni wa ahlu sunnati wal jamaa ambao hutumika kauli zao kuwa ni hujja. Moja katika kauli ni kauli ya Sheikhuna Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ndani ya kitabu chake Iqtidau Siratil Mustaqim. Kuna kauli ambayo inaashiria ya kuwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anayakubali maulidi, lakini kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam hakuna kauli moja, na iko kauli yake ambayo yeye mwenyewe mpaka anakufa ni kuwa maulidi ni bid'a, ni uzushi. Lakini pia hata kama tutakadiria ya kuwa kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kweli amesema wazi kuwa maulidi yanafaa watu wajikusanye washereheke ile siku aliozaliwa Mtume, basi sisi hapa tunamuacha Sheikhul Islam na kauli yake, tunasema ni mujtahidun lakinahu mukhti, amejitahidi lakini shekhe hapa ameteleza. Na sisi wa ahlu sunnati wal jamaa hatuitakidi isma kuwa yuko mwanachuoni aliyelindwa na makosa.
Itikadi hiyo sisi hatuna, bali tunaamini kuwa wanawachuoni wanajitahidi na kuna muda wanapatia na kuna muda wanateleza. Al-Imamu Malik rahimahullah anasema ma minna min ahadin illa radda wa rudda alayhi, anasema hakuna katika sisi isipokuwa anarudisha na anarudishiwa, illa sahiba hadha alqabri, isipokuwa mwenye kaburi hili, akikusudia kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume maneno yake hayarejeshwi, na mtu anayekataa maneno ya Mtume huyo si Muislamu. Lakini waliobakia wote anachokizungumza kinaangaliwa, kama ni sahihi hufanyiwa kazi, kama si sahihi anarejeshewa jambo lake. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa in tanaza'tum fi shay'in, pale mnapozozana katika jambo lolote, farudduhu ila Allahi war rasul, lirejesheni jambo hilo kwa Allah na mtume wake. Lirejesheni kwa Allah na mtume wake. Hapa hawakutajwa maulama. Tunaangalia, je, jambo hili la uzushi mtume alifanya? Jawabu tutakuta kuwa Rasulullahi bari'un minhu, mtume yuko mbali na jambo hilo na maswahaba wako mbali na jambo hilo, na hakuna shekhe yoyote wa maulidi atakayesema kuwa kuna sahaba. Mwanachuoni Khatibu al-Baghdadi anasema mpaka mtume anakufa aliacha takriban maswahaba 60,000, lakini ndani ya maswahaba hao hakuna swahaba hata mmoja tuliambiwa kuwa alifanya maulidi. Hivi kweli maswahaba 60,000 kweli, hata kama ni kusahau, ndio 60,000 wote wasahau kuyafanya maulidi ya mtume? Lakini angalia wakati ilipoteremka aya hii, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Masahabu wakamuuliza mtume, wakamwambia Rasulullah, qad arafna salam, sisi tushajua namna gani tunakusalimia, lakini wa kaifa nusalli alayka, lakini namna ya kukuswalia tukuswalieje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, qulu, semeni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Semeni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hiyo ndio namna ya kumswalia mtume. Hakuwaambia subirini, kuna mwezi fulani unakuja, tutajikusanya na mtataja sifa zangu, mtataja siku nilozaliwa, mtataja niloyafanya. Mtume hawakuwafundisha hivyo. Kwa hiyo kumswalia mtume ni ibada maalumu iko ambayo mtume kaifundisha, lakini sio ibada kuwa iko na msimu maalum. Ndugu zangu Waislamu, hakika masala ya kushereheka maulidi mazazi ya mtume sallallahu alayhi wasallam ni masala ambayo hayako, bali ni masala ambayo yamezushwa, na wanawachuoni wanaeleza kuwa haya mambo hata zile karne tatu bora hayakufanywa, yalikuja kufanywa na yalianzia Misri, yakafanywa na Mashia. Na wanasema hawa Mashia walikuwa na maulidi aina 8. Walikuwa kuna maulidi ya Mtume, kulikuwa kuna maulidi ya Fatima, kulikuwa kuna maulidi ya Hasan, maulidi ya Hussein, maulidi sijui ya Zainul Abidin, alafu kuna maulidi ya yule kiongozi mwenyewe wa ile dola, na yeye pia tarehe yake ya kuzaliwa walikuwa watu wanajikusanya wanafurahia siku aliozaliwa huyu kiongozi. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume anaambiwa wala hatujakutuma kwa watu isipokuwa tumekutuma uwe ni huruma kwao. Kwa hiyo mtume ni huruma kwetu, lakini aya hii haikutaja maulidi. Mtume ni huruma kwetu, wala hatujaambiwa tushereheke. Ndugu zangu Waislamu, hoja ambazo zinatumiwa ni hoja za kuundaunda ili watu wajuzishe kuwa maulidi alifanya mtume au maulidi yameruhusiwa. Na iko kanuni ya watu wa usuli wanasema anna tarka la yaktawi tahrim, kuwa mtume anapoacha kitu basi haina maana kuwa ni haramu. Na kanuni hii ni sahihi, lakini wanaochuoni wanasema kitu hicho ambacho amekiacha mtume kisiwe ni ibada, kitu hicho ambacho mtume hajakifanya kisiwe ni ibada, kwa sababu ibada zachukuliwa kwa mtume. Ama mambo mengine ambayo mtume hakufanya yasiyokuwa ibada tunafanya, lakini yale masala ambayo mtume mwenyewe hakufanya na tunasema ni ibada, basi sisi hatuwezi tukayafanya, kwa sababu al-ibada ni tauqifia, zinachukuliwa kwa mtume, yeye ndio mwalimu aliyekuwa hizo ibada atuletee. Na kauli ya kusema kuwa kuna sahaba katika zama za mtume alianzisha rakaa mbili za sunna, baada ukimaliza kutia udhu kuna rakaa mbili. Zile rakaa mtu wa kwanza kuziswali alikuwa ni Bilal, lakini mtume sallallahu alaihi wasallam kitendo chake kile alikikubali. Na ndio maana tunasema sunna iko sehemu tatu: kuna sunna kaulia na kuna sunna fiilia na takriria. Takriria ni kuwa kitendo kimefanyika mbele ya mtume na mtume mwenyewe hajakataza, mtume mwenyewe hajakataza. Hilo linazingatiwa ni katika sunna, kwa sababu hilo lilifanyika mbele ya mtume na yeye hakukataza. Lakini kama wewe utafanya jambo lako mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo na hajatoa tiki katika hiyo ibada yako, haiwezi ikaitwa kuwa ni ibada. Ndugu zangu Waislamu, bid'a ya maulidi, wala hatutoacha kusema kuwa maulidi ni bid'a, kama vile ambavyo watu wa maulidi wenyewe wanasema hawatoacha kupiga maulidi. Kwa hiyo kama ni kukatika kwenye barabara watafanya, na sisi tutasema, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amegawanya maratibu da'wa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kuondosha kwa mkono, sehemu ya pili ni kuzungumza. Na ndio maulama wengi, hata alimamu al-Barbahari kwenye kitabu chake Sharhu Sunna anasema wakati sunna ilipoanza kufichikana, watu wa sunna ikawa hawajulikani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alipoanza kuwadhihirisha watu wa sunna, ilikuwa ni katika njia ya kuwa watu wanaandika vitabu, na vitabu hivyo Allah akavipa kabuli, vikakubalika katika jamii. Ndugu zangu Waislamu, leo tunasoma vitabu vya kina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, tunasoma vitabu vya Alimamu Malik. Alimamu Malik amekufa takriban mwaka 170, lakini mpaka leo vitabu vyake vyasomwa. Kwa nini? Kwa sababu ni watu ambao dini hii waliitumikia kwa ikhlas na wakavunja bid'a kupitia vitabu vyao. Kwa hiyo katika moja ya njia za kulingania ni kuzungumza, lakini pia kuandika vitabu ili watu waelewe. Allah subhanahu wa ta'ala asema, liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina, aangamie mwenye kuangamia kwa kupewa hoja na aongoke mwenye kuongoka kwa kupewa hoja. Yani usije ukafa ukasema mimi sikubainishiwa. Ufe aliyakuwa umebainishiwa maulidi hayafai. Na huo ndio msimamo wa ahlu sunnati wal jamaa. Ndugu zangu Waislamu, uharamu wa maulidi uko wazi. Anayetaka arudi katika vitabu vya wanawachuoni ataona kuwa maulidi ni bid'a, kwa sababu mtume hakufundisha. Allah subhanahu wa ta'ala Ametuhimiza ndani ya Qur'an kurudi kwenye Qur'an na Sunna pale ambapo tunapozozana. Kwa hiyo mtu wa maulidi anaposema maulidi yako, basi atueleze kwenye Qur'ani yako wapi, yametajwa wapi, kama ni kwenye hadithi yametajwa wapi. Lakini ndugu zangu Waislamu, mapenzi ya kweli, hubbul haqiqa, mapenzi ya kweli huwa al-ittiba'u, ni kule kufuata. Mapenzi ya kweli ni kule kufuata. Na hata wanaochuoni wameandika vitabu mbalimbali. Mfano mwanachuoni Abu Bakari As-Sijistani ameandika kitabu chake Qasidatu Al-Haiya, akasema tamassak bihablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyan la'allaka tuflih. Asema shikamana na kitabu cha Allah wala usiwe mzushi kwenye dini, kwa sababu huenda ukafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah anasema lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, lau mapenzi yako yangekuwa ni ya kweli kwa mtume, basi ungemfuata mtume. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kwa sababu mtu kwa mpenzi wake ni mwenye kumtii. Kama unampenda mtume kweli kweli, basi mfuate. Ndugu zangu Waislamu, haya hatuyazungumzi kwa inadi wala takabburan wala madha wala madha. Wewe fanya bahthi, nenda ukaangalie katika zile hadhara za wale mashekhe wa maulidi na mfano wake. Hii nayazungumza haya kama tahaddi. Nenda ukaangalie kuwa waliokuja pale kweli wanampenda mtume. Watu wanacheza barabarani kwenye zafa mpaka wakati wa swala ya magharibi. Watu wataswali magharibi, watamaliza, bado watu wanakatika kwenye barabara, watu wanacheza, watu wanabinuka binuka. Jamani, huku ndio kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu huyu aliyesema mimi natamani kwenda kuzichoma nyumba za watu ambao hawaji kuswali na sisi hapa. Leo wewe unasema nampenda mtume, uko barabarani unapiga madufu, unasema mimi nampenda mtume. Na mtume huyo huyo aliyesema twende tukaswali kwa pamoja, lakini wewe uko barabarani unacheza. Mapenzi haya bado yanapingana. Mapenzi haya ni mapenzi ya uongo. Lau kana hubbuka sadiqa la ata'tahu, mapenzi yako yangekuwa ni ya kweli ungemfuata mtume. Hata mtume amekataza kuvaa nguo ndefu. Nenda kaangalie wale mashekhe waliokuja kwenye maulidi, waambie shekhe, hebu simama nikuone, makanzu yanaburuza, alafu huyu anasema mimi nampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi haya ni mapenzi ya uongo. Ingekuwa wampenda mtume wewe, basi ungekata hiyo suruali. Halafu angalia bidaa hizi kila mwaka zafanywa, lakini sunna za mtume hazifanywi. Sasa kipi bora, kilichozushwa na watu au kile alichokifanya mtume? Ndugu zangu Waislamu, mpaka hapa Muislamu anatakiwa kutambua maulidi si dini, bali hatutofika mbali tukisema maulidi ni Uyahudi, kwa sababu mtume ametukataza. Na masala haya ya kuanza kusherehekea sijui birthday, kuzaliwa kwa fulani, hayakuanza kwa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka idi maalum, inna likulli qaumin ida wa hadha iduna. Mtume anasema kila watu wako na idi yao, wako na sherehe yao, na hii ni sherehe yetu. Hapa mtume anakusudia Idul Fitri wa Idul Adha. Haya, tuonyeshe maulidi yametajwa wapi. Ndugu zangu Waislamu, hakika maulidi si jambo la kufurahisha, ni jambo la kuhuzunisha, kwa sababu linauangamiza umma wa Kiislamu. Lakini ndani ya maulidi kuna kitabu kinaitwa Simtu Durar. Simtu Durar. Kitabu hiki kiko na makosa mengi sana.
Moja katika makosa hayo na kinasomwa na haya maneno yanasomwa kila maulidi, hakuna hadhara itakayopita kisha ile Simtu Durari isisomwe. Kuna hadithi zinasema inna Allaha khalaqa qabla al-ashya nura nabiyika Muhammad. Achilia mbali hizo hadithi, lakini kuna kipengele kinasema, wanasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam basharan la kalbashari nurun hayyara al-afkara dhuhuruhu wa bahar, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu lakini si kama mtu. Tunajua nini wanakusudia, tunajua nini wanakusudia kuwa mtume ni mtu lakini si kama mtu. Yani kwa maana hivi wewe utajifananisha na mtume? Mtume aletewa wahi, mtume yuko na hiki na hiki na hiki, lakini Qur'ani inatuambia qul innama ana basharun mithlukum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia mtume, waambie watu innama ana basharun, mimi Muhammadi ni mtu. Tena akamwambia mithlukum, mfano wenu nyinyi. Mimi ni mtu mfano wenu nyinyi. Haya maneno mtume anaambiwa awaambie watu, kwa sababu watu wangevuka mipaka kwa mtume. Kama kuna mtu alisema wa inna rasula la ya'lamu ma fi ghadin, mtume anajua yatakayofanyika kesho. Mtume akamwambia umekosea. Licha ya kuwa mtume ameeleza mambo yatakayotokea mbeleni, lakini mtume alimkataza yule bwana asimwambie kuwa yeye anayajua yatakayofanyika kesho. Kwa nini? Watu wasije wakavuka mipaka katika haki yake. Leo vipi mtu anakuja anasema mtume ni mtu lakini si kama mtu, bali yeye ni nuru. Ndugu zangu Waislamu, haya maneno si sahihi. Kwa hiyo lazima watu waelezwe, na mtume anasema la tuturuni kama atratin naswara Isa ibn Maryam, msinivukie mipaka kama walivyovuka mipaka watu kwa Isa mpaka wakamwabudu. Semeni kuwa mimi ni Abdullahi wa rasuluhu, mimi ni mja wa Allah na ni mjumbe wake. Khalas, masala ya kusema ni mtu si kama mtu, tume haya masala amefunga mlango wake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.